Eh. Akiwa amedress hii design.
Ni kama ni yeye kabisa, ni yeye, ni yeye.
Eh. Eh. Uko sure gari yako?
Hebu go ni confirm number.
Eh.
Wow.
Daktari.
Is the one.
Eh?
Is the one. Wow.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, leo niko na jamaa fulani moja ambaye aliponitafuta akaniambia anaitwa Joseph. Joseph nataka ajizungumzie mwenyewe, aniambie ni kwa nini yuko hapa na ni kitu gani ambacho labda kimemsukuma. Amekuja kwangu akanitafuta na ndio hivyo anafanyiwa kitu gani. Ni aje brother?
Nzuri sana.
Mhm.
Kwa majina naitwa Joseph.
Mhm.
Na mi nimepoteza gari yangu like 2 weeks ago.
Mhm. Mhm.
Nimetafuta kila njia lakini bado sijafaulu.
Mm. Mm.
Saa ndio hiyo namba ulinipea daktari, ndio bado natarajia naipata lakini sina ile uhakika.
Mm. Mm.
Sasa sijui kama nitapata, ni Mungu tu ndio nimemweka mbele. Akuwe tu na huyo daktari yani. Nimejaribu madaktari wengi lakini sijafaulu.
Mm.
Lakini huyu wa leo acha tuamini nitafaulu. Gari langu nimepoteza, gari langu nimeitafuta sana, nilikuwa naipenda.
Eh.
Yeah.
So gari yako bro, ulikuwa unafanyia biashara ama ni kitu gani ambacho labda unafanyia gari?
Gari langu ilikuwa kwa biashara ya mtu anakuja anaichukua kama leo, anaenda anaitumia, alafu ananilipa.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa hiyo ndio ilikuwa kazi ya gari langu. Alafu wakati ingine kama burudani, mimi mwenyewe nikitaka burudani nayo.
Oh, ulikuwa unapiga burudani. So bro, unajua kuna watu ambao labda wanaweza kuhitaji kujua labda hiyo gari ilipoteaje, angalau hebu tuelezee kidogo tujue vile gari ilipotea.
Gari langu nilikuwa nimeiweka parking.
Mm.
Katika hiyo harakati nikasema acha niingie nikae na wazee kidogo, si unaelewa?
Mhm.
Hii 1 2. Sasa katika hiyo ulevi yangu nikajisahau, nikazidiwa.
Mm. Oh. Mm.
Sasa nililala tu pale pale kwa klabu.
Mm.
Nikalala pale, asubuhi kuamka nikapata sina kila kitu.
Mm.
Gari kwenda kuconfirm sina gari.
Una gari. We, pole bro. So okay, ulipoongea na daktari, daktari alikwambiaje?
Daktari aliniambia, huyo daktari nilipoongea naye akaniambia nimwachie muda.
Mm.
Akaniambia siku 4 atakuwa amekamilisha kazi yake.
Mm. Mm.
Sasa leo ndio siku ya 4.
Mm.
Sasa ndio naomba tu yani akuwe ameipata.
Mm. Okay, mimi I have good news bro. Daktari alinipigia simu akaniambia ako sehemu fulani, so tuende mpaka pale. Aliniambia acha ni sijui ni kama wapi huko. Haya, acha niangalie. Sijui kama daktari, I think daktari yuko area. Tupite hii mipenyo tuangalie kama kuna njia tunaweza pata.
A few moments later.
Because bro, the only thing unafaa ujue, daktari atakusaidia. The only thing daktari anafanya hapa ni kusaidia. Ana uwezo wa kukusaidia na naamini kabisa atakusaidia. No. So umesema umejaribu sana madaktari wengi kuhakikisha kuona kama I think daktari ndio yule pale anafanya makamzi yake.
Nimejaribu madaktari wengi wengi.
Ile gari inaweza kuwa yako ama?
Is the one.
Eh?
Is the one.
Sasa labda hii gari inafanana brother, labda uangalie vizuri.
Acha niende niangalie, lakini nina uhakika ni ile.
Eh.
Ni ile.
Eh.
Niko sure.
Eh.
Mungu ni mkubwa.
Uko sure ni ile?
Wacha tuende tu confirm.
Mm.
Si unajua kila mtu anajua ng'ombe yake.
Na unaniharakisha bro, ama ni furaha mingi?
Ni furaha mingi, nina furaha ndani ya moyo yani kupata gari langu.
Eh.
Hebu tuende kwanza
Uko sure ni hilo? Unajua pia ni vizuri, lakini naona daktari pale, so huenda ni hilo gari.
Ni huyu?
Eh. So mlikuwa mnaongea naye huku hujamuona kabisa?
Sikuwa nimemuona kwa macho, lakini nilikuwa naona tu picha yake.
Eh. Eh. Akiwa amedress hii design.
Ni kama ni yeye kabisa.
Eh.
Ni yeye.
Eh.
Ni yeye.
Uko sure gari yako?
Hebu go ni confirm number.
Eh.
Wow.
Daktari.
Is the one.
Eh?
Is the one. Wow. Is the one.
Ah!
Ni langu, ni yangu.
Daktari. Eh? Eh.
Nimefurahi sana daktari. Nimekushukuru sana kwa kunipatia gari.
Uko na uhakika hili gari ni yako?
Niko na uhakika ni yangu.
Eh.
Nimeshukuru sana daktari. Wewe ndio nilikuwa naongea naye kwa simu.
Daktari, naomba uangalie hapa angalau tuhakikishe kabisa. So una uhakika hii gari ni yako?
Nina uhakika gari ni langu.
Mhm.
Nimepotea wiki 2 iliyopita.
Mhm.
Na nilipoongea na daktari akanielezea nimwachie hiyo kazi.
Eh. So nikuulize daktari amekusaidia, unaweza acha pombe?
Pombe. Pombe naweza acha.
Because unajua bro, kupoteza gari na kama sio daktari ungepata hiyo gari.
Singepata hiyo gari. Na nimejaribu madaktari wengi, sijui ya Mungu tu amsaidie.
Eh. Daktari mambo?
Poa sana.
So umefanyaje mpaka hii gari imepatikana? By the way, I'm so excited, I'm so excited by the way kuliko hata mwenyewe.
Naelewa daktari.
Unaelewa. Mimi mtu akinipa kazi, ndio kazi yangu lazima nikamilishe, nami hakuna kazi wanga naachia barabarani. Nikianzia kitu lazima nikimalize.
So ulimpatia siku 4 tu na tayari ndio siku ya 4 kila kitu kimefanikisha.
Kila kitu kiko sawa, ila mwenye alichukua gari yupo, na kama pia mtamtaka nimlete mpaka hapa, uwezo ninao.
Sasa nikuulize daktari, mbona uliamua hii gari iachwe hapa?
Okay, hapa ndio nafanyanga biashara, na mara ya mwisho kukuja walikuwa hii sehemu, na ndio mimi nikafanya kazi yangu. Hii gari ikakwama hapa, waligurumisha lakini ikakataa kuenda, sasa ikabidi waende waiache hapo.
So walienda na ufunguo ama ulihakikisha kila madawa yako uliyoweka hauwezi enda na chochote?
Hawezi enda na kifunguo, atendaje na kifunguo na gari si yao.
Wewe ndio unacho hapo.
Kifunguo iko ndani pale.
Funguo iko.
Mpaka funguo iko. Uli Joseph, unaona kila kitu kiko sawa?
Nimeona kila kitu iko sawa. Daktari ndo namrudisha shukurani kwa dhati.
Una feel aje?
Na feel vizuri sana.
Sasa inafaa
Hata nikikalia ile gari langu hivi, hata inanijua inaweza nguruma bila hata mimi kuwasha.
Yaani you're so excited mpaka una feel like.
Na feel vizuri sana venye hata nikirudi nyumbani mke wangu atafurahi sana.
So ni ujumbe gani labda unaweza patia watu ambao wanaibia watu vitu zao?
Kitu ujumbe yenye nilikuwa nataka kuambia watu wenye wanaibia watu vitu zao, yani wakome hiyo tabia. Juu huku nje siku hizi kuna madaktari kama huyu wangu amefanya kazi mzuri. Na nakwambia saa hii ukiibia mtu kitu yake utapatikana tu. Saa hii watu wamechanuka kama pale nyuma.
We?
Ya,
Daktari, asante sana kwa kazi daktari. Hataki tupige muda mwingi sana. Ndugu yangu ana furaha sana. Ribo Ribo Pete anaitwa Joseph.
naitwa Joseph.
Bro, zidi kupambana lakini wakati mwingine punguza pombe.
Ndapunguza hata
Daktari, unaweza mwambia kitu kuhusu pombe?
Unajua pombe, kunywa pombe si mbaya, ila unategemea na kunywa pombe kwa madhumuni gani? Unajua na zile time unaweza kujiburudisha wakati umemaliza kazi, unaweza ukapika vileo yako moja mbili na ukatulia. Na jambo lingine la mwisho, kuna watu ambao mimi nawafanyia kazi, na unapata wakati mwingine unajua kazi inakuanga tofauti. Kuna mtu anaweza nifanya kazi leo na matokeo ikatoka leo, na kuna mtu nimfanya labda naweza nikafanya kazi labda miezi 2 imepita, mwezi mmoja, lakini unapata labda matokeo yake bado. Lakini mimi nikishakamilisha kazi, liwe liwalo, lazima matokeo yako yatoke. So kuna wakati watu wengine wananipigia simu, daktari, kazi yangu haijakamilika. Nawaambia tulia, tulia, kazi yako naifanya kwa ustadi, unaona. Kwa hivyo usikuwe na shaka. Nafikiri ndio ujumbe wangu tu.
Wow, I like it mazee. Na Joseph, sasa hili ndo gari lako, wewe utafanyia chochote. So daktari umesema gari lake liko fresh kabisa, kila kitu kiko sawa.
Iko fresh kabisa, anaweza toka nalo na akafanya shughuli, na isipokuwa nimeitengeneza na vitu zangu mimi mwenyewe. Kwa hivyo hakuna lolote ambalo linaweza likafanyikia hiyo gari, nishalifunika na vitu vyangu mimi mwenyewe. Kwa hivyo asikuwe na wasiwasi, gari iko sambamba kabisa, unasikia ndugu yangu.
nashukuru.
Acha gari endelea kufanya biashara, na wakati wote namba yangu uko nayo, kati ya kitu chochote wewe nipigie simu.
Pigia.
Wow, mazee nimeshukuru sana because daktari anahakikisha kuwa kila kitu kinafanyika fresh barida. Gari lake ndio ile hapa, mambo inakuwa fresh barida. Mimi sina mambo mengi ya kusema by the way because mimi the only thing I want ni kazi inafanyika vizuri zaidi. So bado tunavyozidi kufuatilia mambo ya watu wengine ambao wako nje nje kando na Sarah, bado kumbuka Sarah, bado tunahitaji hela zake. So don't worry, kila kitu kitakuwa fresh barida. Bye bye till next time. Na mtu nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi, John Bon V, Bon V TV mazee, fika kwenye channel yake pia subscribe angalau apande juu zaidi.